Wasaa mzuri kabisa wa ibada ambayo imekujia hapo hapo popote ambapo ulikuwepo kwenye balozi mbalimbali ilipokea. Kuna balozi ambazo zimefanyika sehemu mbalimbali, lakini pia na watu walikusanyika, watu wengi waliweza kufunguliwa. Tulisikia baadhi ya shuhuda na naamini uponyaji uliendelea zaidi na zaidi, na sasa kuna shuhuda nyingi kweli kweli popote pale ambapo watu walifuata maelekezo ya kuweza kukusanyika na kusikiliza neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joshua na kufuata maelekezo ya maji na namna gani ambavyo yaliko. Tuliweza kusikia baadhi ya simu ambazo zilipigwa na kushuhudia kwamba watu wametendewa matukio kadha wa kadha. Wengine walikosa line ya kupiga simu, lakini uponyaji wa Mungu huo unaendelea kutokea zaidi na zaidi kadri muda unavyoendelea. Kwa hiyo tukukaribishe sana, na leo pia kulikuwa kuna habari na matukio mazuri kabisa kwa wenzetu kule Magubike. Kule Magubike, mama nabii ameenda kuhudumu kule na mkono wa Mungu umeonekana, na kesho pia atahudumu, na maelekezo ni kwamba zile balozi ambazo huwa ziko jirani na maeneo yale basi waweze kusogea au kusonga wakaabudu pale ili Mungu akapate kujionyesha zaidi. Lakini maelezo zaidi mtumishi wa Mungu Nabii Joshua yuko hapa, atakuja kuweka sawa zaidi. Tukumbuke pia tuko katika ndani ya siku 90 za mtumishi wa Mungu kuonana na familia yake ya watoto wake wa saa ya urejesho, na kama mnakumbuka alianza Mlimani, lakini baadaye pia alianza kule Pwani, Chalinze Mzee, Pingo pamoja na Magindu, na mkono wa Mungu ulionekana. Kuna mikesha ilifanyika kule lakini ile program bado inaendelea siku 90, na sasa ni Morogoro mjini. Siku ya kesho ni siku ya Mlimani Mkundi, siku ya Jumapili kabisa kabisa kabisa. Ni kesho, ni siku ya tarehe 18 Januari 2026 Mkundi. Kwa wale ambao wanaona Jumamosi ya tarehe 7 ni mbali, mnakaribishwa wote kutoka maeneo mbalimbali pale Mkundi, Morogoro mjini, Mlimani, Sauti ya Uponyaji kwa Nabii Joshua. Atakuwepo pale kuanzia saa 4 kamili kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja, lakini kwa sasa yuko hapa ndani. Lakini kumbuka kuna siku ya familia, kongamano kubwa kabisa ambalo hiyo ni maalum kwa ajili ya kukomboa nyota za familia katika zile nyota saba. Ameanza na nyota ya familia ambayo ni tarehe 7 na 8 pale Mlimani, lakini kwa maelezo zaidi utakuja kuyapata, yuko mwenyewe hapa. Una swali, una hoja yoyote, una mchango, unahitaji kumuuliza, kuchangia, karibu. Na sasa ni muda wa kupata chakula cha kiroho. Tumeshakula makande na mangararimu, sasa hiyo ni kwa ajili ya mwili. Kwa sasa ni muda wa kupata chakula cha kiroho. Tuko na baba hapa. Baba, shalom shalom, hongera kwa
Amina, amina sana mtangazaji kwa maelezo mazuri na kila kitu. Ningependa ni waambie wasikilizaji wa Nunu FM Sauti ya Uponyaji popote mlipo, niwasihi sana sana kwa upendo wa kimungu kabisa kwamba kesho Jumapili nitakuweko mlimani na sitakuwa na muda mrefu sana kuongea na wasikilizaji hapa kwa leo, lakini nimeona angalau niwe na dakika kadhaa za kuambia kwamba kesho nitaonana mtu mmoja mmoja kwenye mlima wa Sauti ya Uponyaji pale Mkundi, Morogoro, kwa Nabii Joshua. Kumbuka ibada zetu sisi zile za uponyaji zinafanyika mara moja kwa mwezi na tunakuwa na siku mbili za mwezi, kwa maana ya mkesha wa Jumamosi na Jumapili tunakuwa kwenye ibada za uponyaji. Na kwa mwezi wa pili tarehe 7 na 8 tutakuwa na kongamano kubwa la ukombozi wa familia na kuachilia baraka ya kuwasha nyota ya familia. Lakini kesho Ninaposema watu waje mlimani, haimaanishi kwamba hakutakuwa na ibada kabisa, ni kwamba ziko ibada ndogo za kawaida ambazo waumini wetu wa maeneo yale wanakuwa kwa ajili ya kushiriki ibada hiyo muhimu. Ibada zetu kubwa sana zitarejea mwezi wa 4 tutakapokuja hapa Kihonda, kwenye eneo letu la zamani, na hapo tutakuwa sasa tumeruhusu kufanya mikutano ya kila siku na Jumapili. Kwanza tutaanza na kila Jumapili, baadaye tutakuja kila siku, lakini kwa sasa bado tunafanya makongamano imani kila mwezi. Nini ambacho unapaswa kufanya msikilizaji wangu, kwa wewe ambao unatamani siku ya kesho upate nafasi ya kuonana nami moja kwa moja mlimani kwa Nabii Joshua, uonane nami, nitaongea na wewe maneno ya kiungu. Beba sadaka yako utakaojaliwa na Mwenyezi Mungu, na naamini Mungu atakutendea mema. Ikiwa una changamoto yoyote, tupigie kwa namba ya 0742 14 14 14. Kuna maelekezo ambayo unaweza ukawa ulipewa na wahudumu. Ninaomba uwe tena maelekezo mapya leo. Kuna mabadiliko Bwana Victor yamefanyika
Na
ya namna ya watu kuja kuonana nabii.
Okay.
Kwa nafikiri watu wapige tena simu, kama kuna maelekezo ulipewa, mpigie mhudumu wetu akupe maelekezo mapya
Tofauti na yale ya mwanzo.
Tofauti na yale ya mwanzo. Kwa hiyo kuna maelekezo mapya na nina hakika kwamba mtumishi wa Mungu Margaret atashirikiana na wewe kukupa hayo mabadiliko mapya. Baada ya kipindi hiki muulize nini baba ameelekeza kipya kuhusiana na appointment za kuonana naye. Lakini kesho natamani nionane na watu wengi sana, hasa watu wa Morogoro. Panda mlimani. Ukija hapo njia ni ile, unakuja Mkundi, alafu unauliza
Naam.
kwa Nabii Joshua pale Mkundi. Ukipanda magari yanayokwenda Mkundi, unawaambia unataka kwenda mlimani kwa Nabii Joshua. Wana eneo muhimu wanalojua panaitwa Korumwao, watakushusha hapo. Chukua usafiri wa haraka wa bodaboda kukuleta moja kwa moja mlimani. Utapokelewa tangu asubuhi saa 4. Mimi nitaanza kazi ya kuonana mtu mmoja mmoja siku ya kesho. Baadaye tutaungana kwenye ibada ya uponyaji ya pamoja. Hili ndo limekuwa jambo kubwa sana la kusisitiza kwa watu ambao wangehitaji kupata huduma hiyo muhimu kabisa. Lakini jambo lingine ni kuhusu wale wanaojiandaa kuja kwenye mkutano ule mkubwa.
Yes, kongamano.
Wana wa Mungu, hasa watoto wangu wa kiroho, nataka nisisitize kabisa, nitaona kila mtu aliye tayari kunisikiliza, lakini hakikisha unaandaa sadaka yako ambao utaelekezwa kupitia namna ambavyo utaongea na watumishi wa Mungu. Usije mikono mitupu. Sadaka tutakuandikisha, tutajua unakuja na sadaka yako kiasi fulani, utapewa kadi, utapanda mlimani. Na ukifika pale mlimani hemani, kuna mlima juu kule ambako imewekwa madhabahu ya ukombozi wa familia. Tutaenda pale, tutafanya kazi ya ibada na Mungu atakomboa familia yako na sadaka yako itapata kibali pale. Baada ya hapo, historia yako ya kifamilia itakuwa na change. Labda kama una maswali mtumishi wa Mungu, au una maswali ya wasikilizaji, karibu.
Hapana, bado nafikiri hawajaanza kutuma maswali, lakini kwa kujazia tu hapo, kuna mtu mmoja kama aliuliza kwani ni lazima nitoe sadaka? Kwa mimi tu nikamtolea mfano nikamwambia kuna mhubiri mmoja wa Marekani maarufu anaitwa TD Jakes.
Alifuatwa na mtu akaambiwa matatizo yake, mtumishi nina moja mbili tatu. TD Jakes akamuuliza unatoaga wapi fungu la kumi? Akasema sehemu fulani. Akamwambia basi nenda kwa yule mchungaji atakuhudumia. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kibibilia kabisa kabisa. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, na imeandikwa pia usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo inabidi pia ubebe angalau kitu cha kumgusa Mungu, na ukitoa basi lazima Mungu atagusa katika kiwango cha kusukwasukwa, kujaa hata kumwagika. Mtumishi katika maneno ambayo mzee Nabii Joshua amezungumza, umemsikia kwamba.
Amen. Nimesikiliza Nabii Joshua, mambo yote aliyoelezea tunapaswa kuyazingatia. Wale wote ambao waliosikia agizo la baba yetu Nabii Joshua wanatakiwa kulifanyia, yani kulitekeleza. Yani baba amesema ataonana na mtu mmoja mmoja kesho. Kwa wasikilizaji wote wa Sauti ya Uponyaji Nuru FM 105.1 Morogoro, wanapaswa kuchukua hatua sasa ya kufika mlimani kesho kuonana na baba yetu Nabii Joshua. Lakini pia wale ambao wanatakiwa kujisajili kwa ajili ya kuja kwenye kongamano la tarehe 7 na tarehe 8 pia wasiache kufanya hivyo, kwa sababu wana muda mzuri wa kujiandaa na kuweza kuja mlimani kuja kuonana na baba yetu Nabii Joshua, na ndipo shida zao zitaisha kwenye ile madhabahu ya familia. Lakini kingine, baba yetu ameelekeza kuhusu swala la sadaka. Sadaka ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kukomboa maisha yetu. Sadaka yetu ndio inaenda kulia mbele za Mungu. Huwezi kwenda mikononi mwa Mungu mikono mitupu, lazima uende na sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana mbele za Mungu. Yale yote ambayo baba yetu Nabii Joshua ameelekeza ni mambo makubwa sana na ya msingi ya kuzingatia. Kikubwa ni imani na kutii kile ambacho baba yetu Nabii Joshua ameelekeza. Amen.
Yes, asante sana mtumishi wa Mungu Nabii mtumishi wa Mungu Mage. Kulikuwa kuna swali hapa baada ya watu kusikia ujio mzuri kabisa kuhusiana na kurudi kwa Yespa ile ya kipindi kile, wakasema na vipi na miundombinu ipo vizuri, itakuwaje kama kuna uboreshwaji au wakija kuna miundombinu, yani wakuteje katika mazingira wa miundombinu ikoje kwa sasa, imeboreshwa?
Kwanza, miundombinu ya barabara ni Ulaya.
Amen.
Nadhani wewe unapita hapo.
Amen.
Tangu pale VETA njia panda magereza pale hadi hapa kanisani ni rami na barabara nzima imefungwa taa. Kwa hiyo hiyo ni miundombinu ambayo kimsingi ilikuwa inatesa sana waumini wanaokuja maeneo ya huku kituoni. Wakati ule kulikuwa na mashimo sana, na mimi nimeshawaleta viongozi kadhaa wa serikali pale, angalau kwa nyakati hizo tuliwaomba sana sana kwamba hii barabara waweze kuipigania ianze, na ilianza, imekamilika kwa 100%. Hilo kwetu ni heshima kubwa sana. Miundombinu ya kanisani ambapo ndo ibada zitakuwepo, miundombinu ya pale, kuna miundombinu aina mbili.
Yes.
Kwanza, miundombinu ya kiroho. Eneo lile bado linafanyiwa utakaso, maombi, na kila mara tunaenda pale na watumishi kufanya maombi, na tunaona katika ulimwengu wa roho Mungu anakubali kwamba pale ndipo mahali amepachagua kuhudumia watu wa makabila, dini, rangi, mataifa mbalimbali. Miundombinu ya ujenzi itaendelea, ndio maana tumesema mpaka mwezi wa 4. Kwa mpaka mwezi huo tunapokwenda, tutakuwa tumeshaweka madhabahu katika mazingira ambayo inaruhusu kuanza kufanya kazi, kuweko miundombinu ya vyoo, madhabahu yenyewe na kadhalika. Kwa watu wasiwe na mashaka juu ya jambo hilo. Lakini hata kama ingekuwa jangwani, muhimu upako.
Amen.
Na upako ukija juu yenu mkabarikiwa, nyinyi ndio mtajenga hekalu, Niwajengee mimi mjomba wenu? Mimi si mhubiri tu. Hekalu si mnajenga wenyewe Margaret.
Ndio baba.
Wewe ukipakwa hapo ukapata milioni 1, si utatoa unajenga?
Najenga.
Kwa hiyo watu waje wachukue upako wajenge hekalu. Na upako wa safari au
Mm.
maana mwaka ukikaa vibaya unaondoka na upepo. Hataki watu warithi zile baraka.
Mm.
Angalia njaa ya Esau ilivyochochewa dakika kadhaa kabla hajapewa blessing,
Mm. Mm.
lakini njaa ile lengo ni kunyang'anya urithi, si ndio?
Mm.
Kwa msikilizaji yote ambao unapitia magumu sana mwaka huu, unasema sijui kama nitapata nauli ya kwenda kwa nabii, kazana sana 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 uje, kwa sababu kuja umepata ile baraka yenyewe, alafu yenyewe ni spirit, ni roho itakujaza mafanikio, na hakika utakaporudi kwenye ile madhabahu pale, rudi na majiri mwezi wa 4.
Mm. Mm.
Watu ambao wana uwezo wanauliza tu hapa,
Kitu gani kinahitajika? Mm.
unatoa tu maelekezo, wanainua nguzo. Na jengo la ESPA tunataka liwe la vyuma choka na mbao safari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tutaenda polepole taratibu, lakini tuweke kitu cha maana sana. Suka chuma mwanzo mwisho.
Mm. Wanasema slow but sure. Kwa hiyo maana yake si kwamba ni kongamano la siku moja, tukia mwezi wa 4 ni mfululizo.
Moja kwa moja, ibada zote za Jumapili zitafanyika hapa, ambapo tunataka angalau tujenge huduma ambayo itakuwa inahudumia watu kila siku masaa 24, ambapo ni kwa sababu tunasafiri. Halafu kila mwezi tutakuwa tunapanda mlimani kwa ajili ya kuteka maji ya baraka. Tukishuka tuko Konda.
Kwa hiyo Jumapili tatu Kionda, Jumapili moja mlimani.
Exactly. Kwa watu wanaokuja kila siku watakuwa na za fomu hapa za kwenda mlimani. Lakini tofauti yake na sasa, ndio maana nataka watu wakazane waje wachukue upako wa pesa.
Mm.
Tofauti yake na sasa ni kwamba mlimani utapanda kwa kibali maalum, sio tu tunakutana kule, unaandikishwa, si ndio?
Mm. Mm. Sio tu nakutana kule.
Unaandikishwa, unajaza fomu, unasajiliwa kabisa kwamba tunakwenda na fulani na namba. Tunasema kabisa jamani, namba ya watu wanaokwenda mlimani ni namba kadhaa. Watu wanatoa kabisa sadaka zao za kwenda mlimani.
Mlimani.
Wale bado wanajitafuta, wanatafuta upako hapa yes, but ni ndio kama kakana sasa kutengeneza.
Mm.
Umeimarika, uchumi umeanza kupanda, na wewe una uwezo sasa ukasadaka ukapanda mlimani kuchukua ziada, kwa sababu ule mlima una zile madhabahu saba, na kazi ya zile madhabahu ni kuinua.
Mm. Mm.
Sasa mara nyingi zaidi yanapofanyika maagano pana involve sadaka.
Mm.
Agano la kufanikiwa kiuchumi, agano la kufanikiwa kifamilia, agano. Hata Mungu alipokuwa anafanya agano na Ibrahimu kuna sadaka alimwambia atoe.
Alimwambia atoe. Mm. Okay, msikilizaji, ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo viko mbele. Naamini pia na Rachel umesikiliza hapo ulipo, kuna vitu vizuri kabisa ambavyo viko mbele kuanzia mwezi wa 4, lakini kuanzia hata kesho ni siku unahimizwa uje mlimani kwa ajili pia ya kuonana na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Na mojawapo pia ni uweze kupewa nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo karibu sana, na unaweza kupiga simu nambari 0742141414 uweze kupewa maelekezo mengi. Kuna pia walitamani, wamesema walikuwa mbali, lakini walitamani kujua 1 2 3 ya ziara ya mama nabii kule Magubike, kama tunaweza tukaungana naye au wewe kidogo tupe brief.
Ya, mama nimeongea naye muda mfupi kabla ya kuja hapa, amenipa ripoti bora sana kwamba wameanza na Mungu ameruhusu nguvu ya ajabu sana pale. Na kesho, bahati nzuri ni Jumapili, wanaanza saa 4 asubuhi.
Amen.
Kwa watu wote mlioko maeneo ya jirani kama Dumila, Mtumbatu, Maguha, Gairo, Chakwale, sijui Chakwale kule ndani na Homboza, milimani huko maeneo mbalimbali, mnaweza kushuka pale Magubike kesho, mkutane na upako usiokuwa kawaida. Saa 4 huduma zitaanza pale za uponyaji usiokuwa na mwisho mpaka jioni. Kwa hiyo watu wasihofu, wachukue hatua, ila mimi nitakuweko mlimani, maana siku zote mama ndo anakuwa mlimani, lakini kwa kesho nitakuweko mimi kwa kazi tu maalum ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Piga simu, ongea na mtumishi wa Mungu Margaret, atakuelekeza utaratibu mpya tulioweka wa namna ya kuonana na mimi, na Mungu wangu atakuinua sana. Ya, huo ndio utaratibu. Hakuna jipya chini ya jua ambalo linaweza likawa limekupata na ukasema hili halitatuliki. Nitakuonyesha kwenye maandiko yalitatuliwa magumu kuliko hilo la kwako. Wapo watu walikuwa na matatizo magumu sana, yaliisha. Njoo na wewe, Mungu wangu atakuhudumia. Yeah.
Yes, njoo na wewe popote pale ulipo ambapo unaona una matatizo makubwa kabisa. Karibu pia kama una neno la wakati huu, sababu watu walijiandaa.
Okay, mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba leo sina maneno mengi, nawaalika watu na ningependa niwape nafasi ninyi pia kujadiliana na watu kuhusu kongamano. Watu wapige simu. Saa ile nilikatiza simu, lakini watu walikuwa na shuhuda wengi sana ambao walipokea miujiza ile saa 10. Kwa hiyo inawezekana wapo mpaka sasa hivi wengi wanatamani wapate hiyo fursa. Wapo watu wanaohitaji kuuliza maswali, watafikaje kwenye kongamano tarehe 7, na kwa kweli nawaalika sana. Lakini wale ambao wana ndugu zao Tanga, wapigieni ndugu jamaa na marafiki kwamba Radio Nabii Joshua iko hewani pale Tanga na inaitwa Nabii Joshua FM. Frequency yake ni 98.1.
Nukta moja.
Ukifungulia tu ndo radio ambayo iko powerful zaidi kwa pale jiji la Tanga. Tumetanua mbao alafu tukatawala. Mizimu ya Tanga inapata tabu sana safari hii. Kwa hiyo wapigie ndugu zako, endelee kuifuatilia, watatupa mrejesho kwamba wanaisikilizaje. Halafu baadaye kidogo tu, sio siku nyingi sana, matangazo yataruhusiwa. La mwisho kabisa niseme Bwana Victor, mimi nimejipanga kuhudumia watu. Mungu ameniandaa kikamilifu kwamba mtu nitakayekutana naye kuanzia kesho kesi yake inakwisha. Kwa hiyo ukikutwa na upako wa kinabii ambao uko juu ya Nabii Joshua, maana yake wewe shida zako zimefanya
Zimekwisha, zimekuwa historia.
na itakuwa historia, na Mungu wangu yupo. Sasa niruhusu namba ya simu za kupiga hapa, lakini sadaka pia. Kuna watu wamemwandikia Margaret pale kuomba watoe sadaka. Nimewapa namba ya 0742 14 14 14. Jina linatoka Nabii Joshua. Kuna mtu ameomba atoe zaka. Labda una zaka yako, una sadaka yako, itume kwa namba hiyo usiku huu katika ibada hii muhimu ambayo inakwenda kujenga hali yako ya kiroho. Ya 0742 14 14 14 namba yako.
Yes, kabla mtumishi wa Mungu Nabii Joshua hajaondoka, unaweza ukapiga simu ukamuuliza maswali yoyote kwa dakika chache kabisa ambazo bado yuko amesalia.
Mimi wanapenda maswali yako kwa sababu wewe unakusanya data alafu unaleta nini maswali yao.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo
Maswali yako mengi, lakini huwaga nayauliza kutokana na mada husika. Sipendagi kutoka nje ya hapo, wanauliza vitu vingi sana.
sasa hichi kichwa changu hiki kinahitaji kujibu vitu vigumu, umeshaelewa?
Naam.
Kwa hiyo ukiniuliza usije ukafa na maswali ya watu japokuwa huwezi kufa katika jina la Yesu, lakini muhimu sana unaweza ukauliza kwa niaba yao.
Amina. Naam,
Namba ni 0742 14 14 14. Tuma sadaka yako hapo, itakuwa imekubaliwa na Bwana. Baadaye Victor na Margaret na binti yangu Rachel yuko pale, sijui kama mwezi wa 4 atakuwa bado yupo au ameenda Al Jazeera au CNN, BBC.
atakuwepo. Tumeongea naye, amesema yeye katika malengo yake kubwa ni kufanya kazi Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo malengo yake na ndoto zake zimetimia, anamtukuza Bwana. Kwa hiyo atakuwepo.
Mlikaa naye wapi na mmempa nini kabla ya kikao?
Kwa hiyo yupo sana.
Ya basi kwangu mimi ni baraka sana.
Mm.
Ningependa sasa, simu ni nyingi, watu wanapiga, niwape nafasi na nyie mtapokea, ila nisisitize tu jamani, wana Mungu kwamba njoo nione.
Mm. Mm. Yes. Kuna
Sitaki nitoe maelezo mengi.
watu wanakuwa na mashaka kwamba yale yaliyotendeka karne za Yesu, kufufua, kuponya viwete, karne hii ya 21 ni ngumu kuamini. Watu kama hawa tunawaambia nini? Wanakuwa wagumu sana kwamba sasa hivi hamna kufufua, hapana, kipofu hapana, hao wamepangwa, amemtoa kipofu Kigoma huko. Watu wanakuwa wagumu kuamini yale ya Elia, Elisha.
Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu katika vizazi kuna kizazi kinaitwa kizazi cha nyoka,
Mm. Mm. Mm.
ambapo lugha nyingine Yesu aliwahi kukiita kizazi cha zinaa.
Mm.
Kizazi cha aina hiyo, kizazi cha zinaa, ni kizazi ambacho
Mm.
wanawake wamezaa watoto haramu.
Mm.
Ndio kizazi cha zinaa hicho. Unakuta mama na watoto hapo nyumbani, mmoja kichwa kikubwa, mmoja kichwa kidogo, mwingine Muhindi, mwingine amechanganya.
Mm. Mm.
Sasa kizazi kama hicho ni kizazi ambacho Yesu alikipa majina mawili tu, kizazi cha zinaa au kizazi cha nyoka.
Mm.
Kizazi hicho ni kizazi ambacho hata ufanyaje
Mm.
hakina moyo wa kuamini. Sasa sisi watu tuliotumwa na Mungu kwa hii kazi tunavijua hivyo vichwa. Kishaonana tu na mtu fulani unajielewa huyu dogo
Mm.
ni mtoto haramu, umeelewa?
Naam.
Au huyu mzee ni uzao wa nyoka.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema nyakati za mwisho miujiza itatendeka mikubwa kuliko ile ambayo Yesu mwenyewe alifanya.
Mm.
Yeah.
Nimekumbuka kuna swali tumekutana nalo wakati unaombea mchana maji. Kuna familia pia ilikuwa imejikusanya, redio ikawa imewashwa kwa nguvu. Kwa hiyo kuna baba mmoja alikuwa amekaa jirani ya nyumba, ni Muislamu, ana wake watatu. Sasa akaamini kwa sababu kuna mtoto wake alikuwa anasumbuliwa, akanywa maji akapona. Anataka kuokoka kabisa kabisa na aje kwa Yesu jumla. Sasa akaniuliza, Nitakujaje kwa Yesu? Nina wake watatu na huko ni mke mmoja. Kwa hiyo nikija kuokoka nitaacha wake zangu wawili? Naomba uniulizie kwa nabii, nataka kuokoka lakini nina wake watatu halali katika huku nilipo. Nataka nije huko, nimeamini.
Wapi aje wapi sasa?
Sauti ya uponyaji, aamini kila kitu, aokoke, amkiri Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wake.
Sasa iko hivi bana nani?
Huyu baba huyu namjibu,
Okay, sio wewe.
sio mimi.
Iko hivi bana shehe. Kwanza Yesu mwenyewe hajawahi kuoa. Kwa hiyo issue ya kuoa au kuto kuoa sio issue kwa Mungu. It's not an issue. Ndio maana Yesu aliishi miaka yote ile bila mke. Hata Paulo mwenyewe anasema ningependa zaidi hata msioe, lakini kwa sababu ya zinaa mnaruhusiwa kuoa.
Ya zinaa, mke mmoja.
Sio mke mmoja. Swala la mke mmoja ni swala la kidini tu. Ushaelewa? Nitawachanganya watoto wa kiroho wengi hawaelewi, lakini huwezi kusema leo mtu amekuja na wake zake wangapi?
Watatu.
Watatu. Umeshanielewa? Alafu wewe unamchagulia mke, we nani? Na ana watoto. Umeshaelewa? Sasa kama hivyo basi tumfukue Ibrahimu, tufukuze wale wanawake, tumfukue Daudi, tufukuze wale wake zake, tumfukue Suleimani, Yakobo, wote hawa wazee wa imani tunaojifunza kwao walikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Yakobo.
Kwa hiyo unapotokea leo wewe unaanza mimi nimehubiri sana Umasaini. Unakuta Masai ana wake sita, boma kubwa, na amezaa watoto wenye akili kuliko wa kwako wewe mwenye mtoto ni mmoja.
Mmoja.
Sasa utasema ni shetani, si ni Mungu amembariki. Sasa huwezi fika pale Umasaini ukasema mzee, fukuza wanawake wote hao, baki na mmoja.
Baki na mmoja.
Ni imani za kidini pia, kulingana na watu walivyolishwa. Lakini mimi kama nabii siwezi kupindisha neno la Mungu. Ninachomaanisha ni kipi? Ni kwamba Paulo anasema watu wakiamini, mtu akija na hali fulani, si ndio? Abaki na hali yake, sio kufukuza wake za watu.
Naam. Kwa hiyo ni mtu akija, kijana akihitaji kuja kufunga harusi na wake wawili unamkubalia?
Sasa shida yako wewe, unataka kuoa? Kama unataka kuoa, lete maelezo.
Okay.
Unataka kuongeza mke wewe binafsi?
Kuna vijana wanauliza. Kuna vijana wanauliza. Hebu tuweke sawa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Kwa hiyo sio dhambi Mkristo kuoa wake zaidi ya mmoja.
Kimsingi, unajua kuna utamaduni, kuna tamaduni au mila au desturi. Mila na desturi zetu za kidini zimetufanya tukubaliane kwamba tutaishi na mke mmoja, lakini sio Mungu aliyeamuru jambo hilo, kwa sababu kwenye Biblia hatuoni hicho kitu. Ni watu wamefomu, na waliofomu hicho jambo ni Warumi, zile dini za kale. Ushaelewa? Wale walipoanzisha zile dini, ukisoma historia, ushaelewa? Kuna mfalme anaitwa Konstantini aliwahi kujiunga na Rumi miaka ya nyuma. Pale ndo mambo yalianza kubadilika, mambo ya ubatizo yalibadilikia pale na kadhalika na kadhalika. Hawa watu walitengeneza mfumo mgumu sana wa kujaribu kuibana imani ya Kikristo isiwe na idadi kubwa ya watu. Nataka watu wanisikilize, japo wengi tayari wana hasira huko wanisikilize, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nilikuruhusu kuuliza maswali tata, iko hivi yale sisi injili hii tumeletewa na Mroma, tumeletewa na Mwanglikana, tumeletewa na Mluteri, kwa maana tumeletewa na watu wa Italy.
Uingereza.
Tumeletewa na Mwingereza, tumeletewa na huyu nani Marekani. Myahudi hajaleta dini hapa. Tumeletewa na Germany, kwa maana Wajerumani. Wa Italy ni wa Roma. Wa Uingereza ni hawa Anglikana.
Uingereza KKT.
KKT wa Jerumani. Pentekosti wa Marekani. Hao ndio walileta umishonari na injili na kila kitu. Hata hivi vitabu walituletea wao tunavyosoma. Sio kama unanielewa au unielewi.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Tukapokea bwana. Wakaukuta utamaduni wetu, wazee wetu wameoa, wanaishi na wake zao, wana amani. Umeshaelewa? Mtu ana boma, analea watoto wake, wana desturi zao. Wakasema hapana,
Hiyo dhambi.
Dhambi, msiwe na wake wengi. Tukakubali. Wazee wetu wakakubali, wakatulisisha sisi hiyo kitu. Tumeenda nayo saizi wamegeuka tena. Hao Wajerumani, Waitali, Wamarekani, Waingereza.
Waingereza,
Wanasema sasa jamani, zina ndoa ile ya watu wawili wake zaidi ya mmoja, msimamo uko pale pale. Lakini tumeongeza sasa mwe mnaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
wanawake kwa wanawake.
Wameinjinia hiyo na imeanzia madhabahuni. Usizani kwamba haya mambo ndugu yangu yameanzia kichakani au kwenye majukwaa ya siasa.
kichakani
No, yameanzia kwenye madhabahu. Leo hii kanisa la Anglikana la Uingereza wanafungisha ndoa za jinsia moja. Umemsikia Papa mwaka jana ametoa maelekezo wa Roma ni Katoliki, msimamo uliopo watu wenye waliooa mwanaume mwenzake padili ambariki.
msimamo mzuri,
Wapentekosti wa huko Marekani wameshaingizwa kwenye hiyo nini hiyo mifumo. Nataka uelewe, wale wale waliofukuza bibi zetu wakatuambia tuwe na mke hawa wameleta tena ajenda mpya ya kusema sasa oaneni nyinyi kwa nyinyi.
mmoja,
Wewe ni msomi, unakubaliana na mimi kwamba mpaka leo Marekani, Uingereza, Ulaya hiyo na Amerika, watu wanaoa mbwa, nguruwe, paka, wanafunga ndoa wapi?
Ni kweli. Paka, Madhabahuni.
Juzi Trump mwaka juzi jana aliposhinda uchaguzi, askofu wa Kipentecost yule mama alitoa speech kumwambia Trump, sio kwamba alimwambia kupitia media, kwenye mkutano maalum na rais yupo, kwamba umepewa nchi, hakikisha unasimamia ushoga.
Na kuna waziri mkuu wa taifa kubwa kabisa, waziri mkuu ni wa kiume, lakini ana bwana wake wa kiume mpaka sasa hivi yupo na anaenda yanaenda.
na maisha Hao ndio waliotupa sisi haya mafundisho. Sasa tuamini lipi? Ukitaka tuwe washindi, turudi kwenye asili ya utashi wa kwako binafsi, kwa sababu mtu mwenye akili hamezi kila kitu.
Ni kweli.
Hivi nikichukua mimi mawe nikachanganya na ngano nikakupa, ha? Utameza vyote?
Ngano itapita yenyewe.
Si utatema jiwe alafu utameza ngano. Kadhalika na hizi elimu wanazileta hawa jamaa, lazima tufike mahali tupime kwamba hiki kitu kikoje. Turudi kwenye Biblia, nitajie nabii mmoja au mtume mmoja aliyehukumiwa kwa sababu ya ndoa zake, yaani kwa maana ya ndoa wanawake
zaidi ya mmoja.
Haya, watakatifu sana wanaosomwa katika Biblia ambao walisimama na wamefanya maajabu tunayoyatumikia sisi leo, si ndio? Wanasomekaje kwenye Biblia?
Musa aliyevusha wana wa Israeli alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Umeshaelewa? Ibrahim kadhalika,
Yakobo.
Yakobo yule pale, umeelewa? Na wengine na wengine na wengine. Sasa kwa sababu ni culture, ni utamaduni, ni umejengeka kuamini kwamba hii sio sawa. Hatuwezi kuhubiri leo kwamba sasa zeni kuoa, mimi naozesha, mimi siwezi kufanya hivyo, lakini lazima,
Ila sio dhambi.
sio kosa. Yaani mimi nikimkuta mtu kama hizo jamii nilizokuambia Wamasai au Muislamu ameamini, siingilii maisha yake ya ndoa, kwa sababu Wakristo ambao ni Wakristo wana mke mmoja wazinifu ni wengi kuliko wale wanaokaa na wale. Ushaelewa? Lakini mbinu ya Ibilisi ni kupunguza uwezekano wa watu walioamini Ukristo kuwa wengi duniani. Wanadhibiti sasa, wanaoa mbwa baada ya kuoa mtu, tazana mbwa.
Inawezekana.
Sasa tukiishwa kila kitu kaendeshwa hivyo, hatuwezi. Yesu mwenyewe huyu Yesu Kristo naye msoma wewe Biblia, fuatilia ukoo wake. Umewahi kusoma kitabu cha nne cha nini? Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo, mwanzoni pale mwa kitabu cha Mathayo. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu hii mada imekuwa ngumu. Itawafanya wengine watazima redio saa tayari. Sasa mimi siwezi
Mathayo.
Unajua mimi waga napenda watu wanaodadisi, sio unabisha tu. Oji oji. Mimi nimejiuliza sana na nimeelewa. Ni Mathayo. Wonderful. Ngoja nione pale. Mathayo iko wapi? Nimeshaiona. Kitabu Mathayo 1 kuanzia mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahim alimzaa Isaka, akamzaa Yakobo, Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda
na ndugu zake.
Na ndugu zake. Hao wote wanaotajwa, sawa? Ngoja nikuonyeshe. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Umenielewa? Yuda akamzaa Peresi na Zera Kwa Tamari.
kwa Tamari.
Ukishachukua kwa nini amemtaja Tamari na kule hakutaja?
Maanake kuna mke mwenzake Tamari.
Kilichotokea ni kwamba Tamari alivaa nguo za kikahaba akaenda kumvizia baba mkwe ambaye anaitwa Yuda, akalala naye. Yuda akijua ni kahaba, kumbe mkwe, kwa sababu watoto wa Yuda wote walikufa wa kiume, hakuweko mrithi ili azaliwe ukoo wa Yesu uendelee. Kwa Tamari alifanya tukio hilo la hatari kiasi hicho. Baada sasa atakaa mjane miaka yote, na zamani ukiolewa kwenye hiyo familia uruhusiwi kutoka kwenda kwenye familia nyingine, wanakurithi wenyewe. Haya, tunaendelea. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, na wote hawa kina Yakobo walikuwa na mke zaidi ya mmoja, unajua, lakini ndo wanamzaa Yesu hivyo. Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu. Sijui kama unaelewa
kwa Rahabu.
Unaelewa Rahabu aliingiaje kwenye maisha yale. Rahabu alikuwa kahaba.
Boaz walipoenda pale Yeriko, sawa? Rahabu si ndio aliyewapokea? Biblia inamuita kahaba. Boaz akaongeza, akamchukua Rahabu, akazaa kwa Rahabu, ambaye Rahabu hakuwa kwenye system, alikuwa ni mke wa kuongeza, yani aliadi mke ili azae ukoo wa Yesu. Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu. Unaelewa? Unaelewa Rutu aliendaje? Rutu naye alikuja na kina Naomi pale kwa Boaz na akina Opa wale. Biblia inasema alielekezwa jinsi atakavyoingia nyumbani kwenye miguu ya nini ya Boaz, akaingia kwenye shuka. Boaz anaamka usiku akakuta msichana yuko pale aliyekuwa naye shambani kama kibarua, akamchukua akawa mkewe. Ndio maana sasa kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Sawa? Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mwanamke
wa Uria, yule askari.
Askari wa Daudi alikufa kwa kuuawa, sitakueleza kisa chake. Lakini Daudi akamuoa yule mwanamke tena Mungu, Tena kwa ugomvi.
sio mke wake.
Mungu akamuuliza, wewe Daudi umeendaje kule? Kama mbona nimekupa wanawake wengi, hata ungeomba nikuongeze, si ningekuongeza? Lakini bado Mungu alisamehe ile dhambi ya Daudi, akampa mtoto Suleiman ambaye ndo ulipitia ukoo wa Yesu. Kwa hiyo Tamari alikuwa ni mke wa baadaye, no, huyu mke wa Uria, wa marehemu Uria tuseme hivyo. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati. Kuna maelezo mengi sana kule chini ukisoma, lakini ukifuatilia hizi koo zote, kuna sehemu Yesu alipitia kwenye utata fulani wa ndoa zaidi ya mtu mmoja, yaani kwa bibi mdogo unakuta anatokea.
Mitara nyingi
Ndio maana unakuta hata Yusufu, tuangalie watu mashuhuri. Yusufu alizaliwa kutoka kwa Raheli. Raheli ambaye alikuwa ni mke wa pili wa nani? Wa Yakobo. Ndio huyo akaokoa nchi yote ile na dunia nzima ya hii tulionayo hii sayari ililishwa na mmoja tu kwa miaka 7, na hakuna taifa limewahi kuvunja rekodi. Dunia nzima ilikuwa njaa isipokuwa Misri. Na Yusufu alikuwa pale
kama waziri mkuu
na amezaliwa kwa bi mdogo. Sasa ukiwaita watoto waliozaliwa kwenye familia za mitara ni haramu, sio kweli. Kwa hiyo tufike mahali tuseme kwamba kinachochukiwa ni zinaa, lakini ndoa haichukiwi. Mungu amekataa zinaa, lakini ameruhusu ndoa. Umeshanielewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hiyo sasa ni mada ambayo inatakiwa ukiianzisha uende nayo miaka 7 mpaka muelewane. Lakini kwa sasa nimechokoza nyuki na sijui watu wamenielewaje, lakini nataka niwaambie mimi nimeongea ukweli. Sijui nitawapoteza wangapi wa kukimbilia kwenye makanisa mengine, lakini mkifika mahali mtaelewa nilichowaambieni kilikuwa ni kweli. Biblia inasema watu wasifanye zinaa, usitamani mke wa jirani yako na kadhalika na kadhalika. Lakini kuhusu ndoa, ye mwenyewe anaongea na Daudi. Daudi, nimekupa wake wangapi? Ungeniomba ningekuongeza. Sasa hii sheria inayosema mke mmoja iko wapi? Leo kwenye Biblia haipo. Watu wanamsingizia Yesu kwamba aliongea kwamba mke mmoja. Yesu hajawahi kusema hivyo hata siku moja, ila Yesu alijaribu kuelezea, kuambia watu. Tena ilikuwa ni kesi ya taraka. Wakati wanazungumzia taraka, kumwacha mke na kumwacha mke, si ndio? Akasema Musa aliweka hiyo sheria ya taraka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mtu alikuwa na mke
Okay.
Na mke wake. Na kuna mahali pengine Biblia inasema kila mtu na awe na mke wake nini mwenyewe, si ndio? Kusema hivyo hakubatilishi ndoa ya mke ya wale wote waliowahi kuoa, kwa sababu Biblia ingesema kwamba jamani, na Mungu huwa hajuti kwamba seme lile lilikuwa kosa. Ndio maana hata zile amri ziko pale, lakini ujanja wa dini zimeingiza vipengele na vimepotosha. Ndio maana hata Paulo anasema dini zenu zimekuwa zinatawala watu kwa ukali na kuwazuia watu wasione. Umeshaona? Kuna maelezo mengi, una mstari.
Kuna mtu amenitumia hapa sasa hivi anasema naomba umuulize, sijaelewa kuhusiana na Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kwamba lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Akasema japokuwa ni kweli kuanzia Ibrahimu walikuwa na wake wawili wawili. Akasema labda huenda huyu mtu anasema labda huenda ili ilikuwepo ni agano la kale. Agano Jipya baada ya Yesu aliposema yote yamekwisha, kila mmoja na mke wake, kwa mujibu wake jamaa anatokea 8:8.
Hiyo ni nataka kwanza watu waelewe. Waelewe kitu kimoja kwamba Mtume Paulo alipokuwa anafundisha, Petro mwenyewe amesema tuwe na tahadhari Paulo, kwa sababu injili ya Paulo ilikuwa ni ya elimu ya juu sana, kiasi ambacho ni vigumu sana kwa mtu wa kawaida alilenga jambo gani au alimaanisha nini.
kumuelewa
Na akasema kuna watu wameyapotosha maandiko ya Paulo. Na kwa usomi wa Biblia maandiko yanapaswa yawe zaidi ya maandiko mawili matatu jambo moja hoja moja.
kuthibitisha
Sasa Mtume Paulo anapozungumza mke, si ndio? Angesema wake, maana yake dunia nzima tungelazimika kuoa wake wengi, si ndio? Kwamba ni lazima sasa wanawake wengi, lakini mke ndio yule ambayo anazungumzia normal kwamba kawaida, si ndio? Mtu anaoa mke mmoja, si ndio? Sasa asingesema kila mtu awe na wake zake mwenyewe kwa sababu sio lazima, ndiyo, sio lazima yule mwenye mke mmoja anaishi na mke wake mmoja, sio dhambi, lakini kuwa na ndio maana Yesu anasema kwamba kuna andiko moja ambalo nalipenda sana ambalo Yesu aliwahi kuzungumza wakati anaongea na wanafunzi. Walifika mahali wakasema kama mambo ya ndoa ndo yako hivi, hakuna mtu atakayeuona ufalme wa Mungu. Yesu aliwaambia asiwezekana kwa mwanadamu, yanawezekana kwa Mungu.
kwa Mungu
Lakini kuulize swali la kawaida tu, la kawaida tu, kwa mtazamo wako wewe, sio Biblia wala nini, kuna kosa gani hapa kwenye ndoa? Yaani kosa ni lipi? Chukua zile amri 10, ipo hiyo
Usizini.
Kwenye zile amri 10,
Haipo,
si ndio? Iko iliyozuia wewe kuoa? Aliyeleta ile sheria toka mlimani alikuwa nani?
Musa.
Si Musa? Alikuwa na wake wangapi? Kwa hiyo kwenye amri 10 haipo sheria inayosema usioe zaidi ya mke mmoja. Umeshanielewa? Sasa kwa sababu kwenye amri haipo, tuje hapa kwenye nyinyi mnapozungumza sasa. Yesu amri kuu aliyoileta ambayo tena mpya.
Mm.
Alisema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Haya, tuje kwenye hali ya kawaida. Dhambi iko wapi pale kuoa wewe mke zaidi ya mmoja?
Mhm.
Niambie, kosa liko pale? Yaani kwenye dunia hii ambayo leo wanawake wengi zaidi ya wanaume, umechukua wanawake zako umekaa nao, dhambi iko wapi?
Mm. Mm.
Kwamba utakuwa umeonea mtoto wa mtu mzuri umemwoa. Kwa hiyo hizi ni dini na ni dini za Ulaya, lengo lake zituzoofishe tusiweze kujenga familia na kuongeza idadi ya watu katika imani.
Mm. Na amina.
Leo wahubiri, manabii wengi wanaohubiri leo duniani hapa ni wale waliozaliwa kutoka kwenye mitara, ndio wanaofanya kazi ya Mungu.
Mm. Kwa mitara. Mm.
Ni haramu hao watu? Na ndio maana Mtume Paulo anasema, je, watoto, anasema hata mtu akiishi na mtu asiyeamini aishi naye, kwa sababu watoto sio haramu.
Mm. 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 Mm.
Hujasoma hiyo? Sasa nimemjibu, lakini najua ndio maana nimesema hii issue inataka uache kuhubiri mambo yote, ukamate hii miaka 7 na uwe tayari kupambana.
Mm. Yeah.
Sasa mimi sijaitiwa hiyo, najua wapo wahubiri watazuka mbele ya safari, lakini mimi sijaitwa kwenye mambo hayo ya ndoa.
Yeah. Mm. Eh, pole.
Mimi nimeitwa kuponya, ndio nitasimama hapo, ila angalau naweza kuambia watu kwamba siwabague watu waliozaliwa kutoka kwenye mitala.
Mm. Mm.
Sihamasishi watu waanze kuoa na wewe ulete mchumba kesho, sitakufundisha ndoa.
Mm. Ndo likopo nafikiria.
Mimi nazungumzia wale ambao tayari kwenye mazingira kama hayo na
Mm. Mm. Anasema
anasema baba, kwa hiyo wewe unashauri waoe wanawake wengi kipindi Adamu anaumbwa
alitolewa,
alitolewa mifupa mingapi na Mungu alimpa Adamu wanawake wangapi? Naitwa Wema Michael Madizini.
amejibiwa na mtu na mmoja hapa kwamba hata Mungu alipomuumba Adamu alipewa mwanamke anaitwa Hawa, maana yake ni Hawa wengi. Amejibiwa na msikilizaji mwenzake.
Lakini sasa hoja ya Wema ni nzuri sana. Sijui ni Wema. Wema wengi ni wanawake,
Kuna wanaume pia.
wako wanaume wanaitwa Wema, lakini nahisi huyu ni mwanamke kwa sababu naona kama anatetea hemaya
Ndio baba.
Jenda yake.
yake, lakini ni mjibu kwamba Mungu alipokuwa anaumba ni kweli alimuumba Adam na Hawa.
Mm, mm,
Sasa kama tutahoji hivyo, bado tutahoji kwa nini alizaa watoto wakati waliumbwa wawili. Yaani fikiria wakati Adam anaumbwa wako na Hawa pale,
mm, mm, mm,
waliotajwa pale watoto wao hao wawili wote wa kiume, hakuzaliwa wa kike.
mm. Kaini na Abeli wa kiume. Mm,
Sasa walioa wapi?
mm, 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 mm,
Umeshaelewa? Na kadhalika na kadhalika. Japo baadaye aliendelea kuzaa watoto wa kike na wa kiume.
mm, mm,
Sasa tungehoji hata kwa nini watu wamezaliwa wengi kama Mungu aliumba wawili.
mm, mm,
Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba tunalala usingizi ndio utoke mfupa, si ndio?
mm,
Si maana yake mpaka leo Victor ungelazwa ukiamka unamkuta kitandani.
mm, mm,
Maana yake ndivyo ilivyokuwa kwa Adam. Alilala, anaamka akakuta wako wawili. Kwa hiyo na sasa hivi umri wa kuoa ukifika tungekuwa tunalala, ukiamka unamkuta mwenzio pale.
mm. Anatokea.
Sasa hii sio logic ya msingi.
Mm,
Ni kwamba Tunachoangalia baada ya hivyo vizazi kuendelea, waliotuandikia haya mambo tunayoyasoma waliishije? Wote tunakuta wameishi maisha haya
Wameishi
ya kuwa na familia za aina hiyo na watoto wamezaliwa na wamekuwa baraka. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunajifunza kwa wao wenyewe. Umeshaelewa? Lakini asili kabisa mimi sioni dhambi, kwa sababu dhambi inatokana na dhamiri. Unajua hata kabla ya usiue, lakini bado kabla ya sheria ya usiue, bado dhamiri ilikuwa inasema nikiua ni dhulumu uhai wa mwenzangu. Dhamiri yako wewe inakwambia ukioa tatizo liko wapi? Dhamiri inakushtaki unapofanya zinaa, uasherati, si ndio? Lakini unapofikia hatua naoa, mimi sioni tatizo.
Anasema anaitwa Amani kutoka Mikumi. Mimi nimekuelewa kwa upande wa mwanaume kuoa wake zaidi ya mmoja, kwa kweli kimaandiko hata wazee wetu walioa hivyo. Je, kwani kuna dhambi gani kama kuna dhambi gani na mwanamke akiwa na wanaume wawili? Kimaandiko pia
Biblia imekataa. Imekataa kabisa. Yaani huyo bwana nahisi hata kunielewa kwake kumetokana na ana tatizo.
Kesho aje mlimani.
Siwezi kujisikia vizuri kwamba kuna mtu kanielewa huko. Mimi kwa sababu inaonyesha yeye mwenyewe ana tatizo, kwa sababu Biblia, si ndio? Kwanza hata zamani mwanamke akitoka nje ya ndoa, si ndio? Adhabu yake ilikuwa nini? Si kifo.
Kifo,
Si ndio?
Anapigwa mawe mpaka anakufa.
Mpaka anakufa. Na ilikuwa unapooa lazima huyo mwanamke awe ni bikira. Kwa hiyo ni sheria ya Biblia imeshaweka, na Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema kwa kuwa mwanamke hakuumbwa, no, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe uliyeumbwa kwa ajili ya mtu ndio unaruhusiwa kuolewa, si ndio? Lakini sio wewe uende ukae na mume mwingine, yaani uwe na wanaume wawili. Biblia hii hicho kitu haijakikubali na hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu yangu, nafikiri umenielewa, hairuhusiwi kabisa kabisa kabisa.
Amina, naamini aliyeelewa atakuwa ameelewa. Kama una la kujazia.
Mimi nasikitika tu kwamba nimekuruhusu kuuliza maswali magumu. Magumu sana, na swali hili ni gumu sana, ila liko wazi sana. Majibu yake yako very clear. Na mimi waga sitaki kujibu maswali haya juu juu hivi, alafu unamaliza utavuruga watu.
juu juu
Lakini nimewapa historia kwamba hiyo imani ulionayo nani alikuletea? Alikuletea Mjerumani, alikuletea Muitali, alikuletea Mwingereza, alikuletea Marekani.
Muitali,
Wale walioleta hiyo injili leo kule kwao wanafanya vitu gani? Kwao walikuwa na ajenda nyingine ya kudhulumu nguvu halisi ya kiungu ndani ya maisha ya watu. Ndio maana hakuna mahali popote ambapo Yesu anasema alikuja kutangua Torati. Na hii sio Torati vile vile. Ni maisha ambayo yapo, japo kwenye Biblia yako maelezo mengi sana yanayohusiana na watu walivyoishi na wake zao na nini. Sasa na Mungu hana upendeleo. Na wote wako mbinguni, hao manabii tunaowasema. Kwa kosa gani sasa? Kwa sababu kama wako mbinguni na tutawakuta pale. Sasa maana yake nini? Na tunaona wako kule na waliishi na wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hizi injili
ndio maana kwenye uzao wao Kristo ndo ametoka.
Yes, ndio maana mimi wakati wote nawaambia lazima uwe na Mungu wako. Huyu Mungu wa kuletewa Kwenye makaratasi wameedit sana hivi vitu. Sasa hivi dunia iko mbali sana na watu wanatesa dhamiri za watu, wanatunga sheria itakao kupelekea wewe kukwama. Lakini Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya, haiko amri iliyozuia mtu kuoa mke zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo ndugu yangu na Rashidi aliyeuliza swali ana wake watatu, alikuwa anaogopa kuja aje nao, hamna tatizo.
Aje nao Na sheria ya Waislamu inaruhusu wanne, anaweza akaongeza kabisa ili kupunguza ugomvi. Aje na wake zake ajenge familia yake.
Na uwivu sio tatizo Kwa wanawake kwa wanawake.
Wivu wa nani sasa? Wanawake hawajaumbiwa wivu wewe. Hizo ni mbwembwe tu za hizi dini zilizoingia, lakini wanawake wameumbwa wafuate maelekezo ya bwana mkubwa anayeoa.
Amen. Amen. Mtumishi Mage, kumbe sio mbaya hata ukawa mke wa pili. Amina sana.
Mimi nimesema sifungishi ndoa hizo, najaribu tu kuwafungua watu kwa sababu mimi nimekubaliana kwamba sijaitwa kwenye hilo eneo, lakini siwezi kupotosha watu nikawaambia ni kosa baya sana hilo, wakati na akili timamu na nasoma Biblia. Hicho kitu hakipo.
Amina, nafikiri kila kitu kimewekwa wazi. Kwa hiyo baba, mtu akija kuomba kufunga ndoa una wake wawili safi.
Nimesha kuambia sio wito wangu. Wewe oa, njoo na wake, kama una wake zako njoo nao, lakini mimi nimeitwa kufanya Kuponya, ndio wito wangu mimi.
Uje Ponya. Amina, kama una swali baba anataka kuondoka, unaweza ukauliza, lakini cha msingi kikubwa, Mlimani kesho kuanzia saa 4 baba atakuwepo pale kuonana na mtu mmoja mmoja. Kuanzia saa 4 fuata utaratibu, na amezungumza jambo la msingi kwamba unaweza ukapiga tena simu, labda ulipiga simu ukapewa maelekezo ya mara ya kwanza na mhudumu aliyepokea simu, lakini piga tena utapewa maelekezo mengine tofauti na yale ya kwanza. Kwa hiyo piga simu nambari 0742 14 14 14. Piga sasa hivi ili kesho uweze kupata nafasi ya kuonana naye. Utakavyowahi ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Baba, tunashukuru sana. Kama una neno lingine na kama pia unataka kazi hapo au tubariki.
Shida ni kwamba wewe Victor umeleta mada mahali ambapo napata tabu sana kumalizana na hawa watu, lakini ngoja niwape hii, niwaachie hii hapa, niwaachie hii hapa, niwaachie hii hapa kwamba wasome Biblia.
Yes.
Badala ya kulishwa tu hivi, wasome Biblia, waelewe kilichoandikwa, waelewe mapenzi ya Mungu, na Mungu atawasaidia sana. Na wakati huu niruhusu simu ili yale magumu ni yakabili mwenyewe sasa hivi kuliko hapa niondoke alafu mshindwe kutoa maelekezo.
Wabaki na maswali.
Lakini kesho naonana na mtu mmoja mmoja kutatua matatizo yako. 0 0
742 14
742 14 14 14 0742 14 14 14. Halo, habari yako?
Halo,
Halo, karibu.
asante. Habari hapo?
Hapa ni kwema, Mungu ni mwema.
Asante. Mimi bwana, nimekusikia vizuri kuhusu habari ya wanawake hapo. Ni bwana, kwanza mimi naitwa Selemani Mwasa.
Ndiyo,
Nipo hapa Area 5 Mchangani, Morogoro.
sawa.
Hiyo ni kabisa ulivyoongea ni sahihi.
Hakuna Biblia iliyokataza kuoa wanawake ya mmoja. Kwa kweli hapo imekuwa eko. Na huo yani, na kama nilivyoelewa hapo, kisha kitu kama hiko inachukua muda sana mpaka watu wote waelewe.
Miaka 7 Victor ameanzisha, ndio aliuliza swali.
Hata 10 yani inaweza ikafika.
Haya bwana, asante sana bwana Selemani.
Asante, mimi nakupa hongera sana, usiku mwema.
Njoo chukue nyota ya utajiri.
Haya, nashukuru bwana.
Haya. Halo, halo, habari yako? Habari ndugu yangu.
Bwana salama, habari yako bwana?
Salama, karibu.
Haya bwana, hivi mimi niko Korogwe.
Karibu.
Niko Korogwe bwana. Mimi ninalo tatizo.
Tatizo gani ndugu yangu?
Bwana, nasumbuliwa na mke wangu naye pia ujauzito nakataa.
Oh, pole. Sasa jitahidi uje tarehe 7 umchukulie maji ya uponyaji na Mungu atamfungua kabisa, na wewe mwenyewe utapona.
Okay, haina shida mtumishi.
Haya baba.
Haya haya.
Haya, asante. Halo? Halo? Okay. Halo?
Halo,
Habari yako ndugu yangu?
salama, habari?
Salama, naongea na nani? Uko wapi? Nadhani sijaizoea hii simu. 0742 14 14 14. Tafuta laut. Nimechelewa. 0742 14 14 14. Karibu sana. Halo, halo, habari yako mama?
Salama kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu.
Mimi naitwa Mama Mariamu kutoka Kilosa.
Karibu mama Mariamu.
Yaani mimi na mapito nayopitia, naomba tu Mungu anisaidie, niombee.
Oh, pole. Mungu wa mbinguni akubariki na kufungua kutoka kwenye hiyo dhiki na hiyo tabu. Natangaza kibali cha kudumu juu ya maisha yako. Mungu akufanikishe na kukuinua sana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jitahidi kwa kadiri Mungu atakavyokusaidia ufike tarehe 7.
Amina.
Halo, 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 habari yako ndugu yangu? Naam. Halo, ya naongea na nani?
Ongea na Robert kutoka Gairo.
Karibu Robert.
Asante. Naingia kwa upande wa Bwana Yesu, ameongea juu ya ndoa.
Ndio.
Labda mimi sielewi kitu kimoja.
Ongeza sauti kidogo kama unaweza.
Sauti yako iko chini.
Ah, okay.
Yeah.
Hapo sijaelewa kitu kimoja. Halo?
Yes, tunakusikia, endelea.
Kasema kwamba nimeongea hivi kwamba sijui itapotosha ngapi, ila Biblia haijaandikwa habari hiyo ya ndoa. Sasa ukweli huu tutaupataje kama ni waamini wa kawaida?
Okay, Biblia ilichoandika yenyewe imeruhusu wake wengi, lakini haijawahi kuzuia mtu, haijawahi kuzuia mtu kuoa zaidi ya mke mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia imeandika, haina makosa.
Ndio.
Basi yote tutajitahidi kutafuta hapo ili tupate ukweli.
Haya, asante sana. Halo.
Halo,
Naam.
habari mtumishi?
Salama ndugu yangu.
Ndiyo ndugu yangu, hapa unaongea na Ali Ibrahimu, pande za Ngayaki juu hapa na Tushu.
Karibu Ali. Ndiyo.
Bwana ubarikiwe sana kwa upeo wako uliopewa na Mungu.
Naam.
Mimi nitajitahidi kwa kila njia ndugu yangu, nitafika huko.
Karibu sana uje upokee nyota.
Halo, mimi na matatizo mengi sana, natakiwa nifike ndugu yangu.
Mungu akutie nguvu sana.
Barikiwe sana mtumishi.
Amina baba. Halo, habari yako?
Halo.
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 Naam, habari?
Salama kwema.
Kwema ndugu yangu.
Naongea na Delta Mwenda kutoka Miridingo.
Karibu.
Kwanza nashukuru sana kwa kipengele hiki ya kuhusu ndoa, maana tulikuwa tunabishana sana juzi kati na mtumishi mmoja
Ndiyo.
kamwamrisha mshirika mmoja akamfukuza mke wake mmoja aache watoto.
Ndiyo.
Sasa nikamwambia watoto wakiwa wanalia wao wasema wakati mama bado yuko hai, wewe umetenda dhambi.
Ndiyo.
Wakaniambia bwana, wewe naonekana wewe sio mzoefu sana Biblia tena, hebu usiingilie kwenye kipengele hiki, sisi tunajua. Kwa hiyo nikabidi niwaache, lakini sasa watoto ndio wako kwa baba, mama anaweza kufukuza mtoto wa watu.
Mm.
Kwa hiyo na mke mmoja na watoto wawili, mama akamfukuza mama, lakini watoto bado wako naye.
Mm.
Sasa nikamuuliza, sasa hii sio dhambi? Kama unaona dhambi ni kuoa wanawake zaidi ya moja, je, watoto kutengana na mama yao sio dhambi?
Okay.
Kwanza niliposikia leo ndio kweli kama ulivyozungumzia kwamba Biblia hajakatazwa mwanamke zaidi ya moja ni kweli.
Ni kweli mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa kunielewa. Usikose tarehe 7 uje uchukue nyota ya mafanikio.
Naam, naam.
Halo,
Habari.
nzuri.
Kwema.
Halo,
Nakupata.
karibu.
Asante. Mimi naitwa Ramba kutoka Morogoro.
Nani baba? Nani?
Ramba kutoka Morogoro.
Karibu.
Nimesikiliza hiyo habari ambayo umeongea hapo.
Mm.
Hiyo mimi naona kama sio sahihi kitu ambacho umekiongea.
Naam.
Naona kama sio sahihi kitu ambacho umeongea,
Ndio.
Kwa sababu unaposema Biblia imeruhusu kuoa wake wengi, sasa kwa ndoa hii maanake ni mtu ambaye anafanya tendo la ndoa pasipokuwa na ndoa. Sasa wao wake wengi ambao wewe hapo ulipo unakataa kuwafungisha ndoa, huyo mtu anaokaa nao ndio maanake anazini nao. Sasa kuzini ndio dhambi.
Okay. Labda ni kueleweshe vipi? Umeulizaje kwamba tatizo limetokana na mimi kusema sifungishi?
Kuoa wake wengi, wewe kuoa maanake kufunga ndoa, na wewe binafsi hapo umeshaweka kwamba mtu akija na wake wawili hapo hutafungisha ndoa. Sasa mtu anapokuwa na wake zaidi ya mmoja, amefungaje ndoa na hao watu wote?
Okay, labda
Sawa, na asipokuwa na ndoa manake ile kwamba hao wasiofunga nao ndoa amezini nao, na kuzini ni dhambi kwa mujibu wa Biblia. Sasa wewe utasemaje kuoa wake wa zaidi ya mmoja ni halali na Biblia imesema wapi mtu aoe wake wengi? Mstari gani haya?
imesema wapi? Labda nikusaidie kitu kimoja. Halo, nisikilize kwa makini. Jambo linalohusiana na ndoa ni jambo pana sana kulielezea, lakini kwa kifupi,
Kwa sababu ndoa ni kufunga ndoa. Sasa kama Kristo, maanake ndoa
ukisoma
wa Kristo, ndoa inayofundishwa ni moja au watu wengine wanaoishi nao manake wanazini na kuzini ni dhambi?
Oh, okay. Na nataka nikueleweshe jambo moja, japo huwezi kunielewa leo, lakini iko hivi, na nizungumze kwa faida ya wasikilizaji wote ambao wananisikiliza. Ndio maana nimesema hili jambo ni pana sana na linatakiwa liwe kwenye dhamiri ya mtu mwenyewe, kwamba moyo wako wewe unakusukuma vipi.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba hata hizi ndoa tunazofunga makanisani sio Biblia iliyotuagiza. Hapapo hata mahali pamoja palipotuandikia kwamba watu waje kanisani, wachungaji au makuhani au maaskofu tuwafungishe ndoa. Taratibu za kufungia watu ndoa kanisani zimetokana na serikali kutunga sheria ya ndoa, na baada ya hapo ikawapa mamlaka watu wanaoongoza jamii kama kwa mfano mkuu wa wilaya anaruhusiwa kufungisha ndoa, na machifu, askofu, wale watu wenye jamii wanaoongoza watu wengi, ndio ilipoanzia.
Mm. Mm. Na chief.
Ndio maana wanatoa cheti ambacho ni mali ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo hata hizi ndoa tunazofungisha makanisani hazijaandikwa kwenye Biblia.
Mm.
Ndoa kwa asili, ndoa, nisikilize,
Ile ndoa ambayo Yesu moja, ile ndoa ambayo Yesu, ile harusi ambayo Yesu alienda akafanya hata na Abigaili ile ilikuwa ni harusi.
haikuwa hekaluni. Harusi maana yake sherehe, walikuwa Kana. Kana ni mji, kama tuseme harusi ya Turiani au harusi ya Morogoro. Kwa hiyo wale watu walifanya harusi sio hekaluni,
Mm.
walifanya harusi, sherehe ya ndoa kwenye eneo lao la makazi. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hili swala sio la kubishania, hili swala ni la kutulia, kusoma, kutafakari, unaelewa, alafu ukishaelewa unajua hiki kiko hivi.
So,
Lakini vitu vingi sana tunavyovifanya leo kama Wakristo ni mapokeo ambayo tumeyapokea toka huko, tumeyakuta, imekuwa desturi, imejengeka kuwa mila na imani. Lakini mengi yetu tunayoyafanya hayapo kwenye Biblia.
Kwa hiyo sasa, kama kwa mujibu wa taratibu zako wewe jinsi unavyosema, maanake hapa inaonekana dhambi ya kuzini hakuna,
Hakuna nini?
hakuna dhambi ya kuzini kwa mujibu wa taratibu unayotaka wewe.
Nimeeleza mwanzoni kwamba Biblia haitaki zinaa, lakini
Sasa zinaa ni nini? Na unapokuwa na wake wa nini?
unasema
Zinaa ni nini?
haya. Turudi kwenye Biblia sasa. Musa si alikuwa na mke zaidi ya mmoja? Una habari hiyo?
Na Biblia yenyewe imeandika kwamba hata manabii hao wanaosema manabii nao walikosea. Hakuna nabii hata nabii ni Yesu tu ambaye hakupotea katika Biblia.
Lakini Yesu hakuoa.
Ukisoma Biblia yako manabii karibu wote walipotea.
Wewe una mke, wewe una mke.
Nao
Yesu alikuwa na mke.
hawezi kuwa na mtu
Kwa nini sasa usiache ubaki kama Yesu?
na Yesu mwenyewe pia alisema kwamba anayeweza na abaki.
Huyu
ah,
umeanzisha mada ambayo inahitaji usiwe na hasira yani.
mm. Kwanza usiwe na hasira, alafu ukubali kujifunza. Na mfano kwa mada kama hii, mtu akija aje kwa kuleta hoja, kwa kujifunza.
Sio kubisha, au kama yeye anayo hoja aseme kwa mujibu wa andiko 1 2 3 iko hivi na hivi, kwa mujibu wa hivi iko hivi na hivi.
Leta hoja, sikiliza, usikilizwe. Moja mbili. Na nimeona umempa muda mzuri wa unamsikiliza, lakini kuna hasira.
Yeah. Yeye amesema hata hawa kina Musa walikosea kabisa, Yesu peke yake, lakini Yesu hakuoa.
Walikosea. Hao akina Musa pia ndio tuliopewa tujifunze kwao.
My God. Na bado hapo wanawake hawajanipandia hewani. Hapa napambana na wanaume tu,
Awakilishwe na huyu.
huyu hawezi. Halo, Hebu jamani, tuzungumzie uponyaji. Umesikia wasikilizaji, tuzungumzie uponyaji kwa sababu ndio kitu mimi nafanya hapa. Haya mambo mengine haya tudili na kitu cha msingi ambacho ndio wito wangu. Karibu
Mimi naitwa Jacqueline kutoka Mlandizi.
Jacqueline.
Ndio mtumishi,
Naona hasira na mimi au uko kawaida?
mimi nimependa mahubiri yako,
Umependa
yaani nimeyapenda na amenifundisha vitu moyoni.
na nilikuwa na waogopa sana akina mama.
Mimi nafuatilia sana kipindi chako.
Ndio. Sauti iko mbali, si usikate simu mama, nataka nibahatishe kupandisha sauti yako. Baki hewani kidogo.
Aendelee tu.
Hii simu ya karibu,
Ehe. Punguza sauti ya redio kidogo.
punguza sauti kidogo.
Mimi mtumishi, nilikuwa naomba
Naam,
uniombee kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya elimu
ndio
na mume wangu kuhusu kipato kinasumbua nyumbani.
nikuombee kuhusu watoto wako na mume wako.
Ndiyo mtumishi.
Okay, naomba neema kwenye ndoa yako. Mungu akupe baraka na akupe nguvu ya kufanikiwa katika yote unayoyahitaji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kufanikiwa katika kila jambo. Amen.
Amin.
Jitahidi ufike Morogoro uchukue maji ya upako, na tutakuwa na ibada kubwa sana ya ukombozi wa familia tarehe 7.
Amina.
Halo,
Halo,
habari yako? Habari,
unaongea na Lameck Emmanuel,
uko wapi Lamek?
niko kwa Lombo,
Ni mkoa gani?
Bagamoyo.
Karibu sana, karibu sana.
Baba, mimi nasumbuliwa sana na tatizo la kuacha pombe.
Ya, Victor hapa anazo shuhuda nyingi sana za watu walioacha pombe baada ya kuja kuchukua maji ya upako. Kwa hiyo nasisitiza kwamba njoo Morogoro upate huduma ya ukombozi wa familia na nyota yako itang'aa na Mungu atakuponya, hautakunywa pombe tena. Halo?
Halo,
Naam.
habari?
Nzuri, naongea na nani?
Unaongea na Ali Bakari kutoka pande za Manyata.
Karibu Ali.
Asante.
Umekuwa msikilizaji wa Nunu FM tangu lini?
Na muda mrefu sana sijasikiliza.
Karibu sana ndugu yangu, maana naona simu ni nyingi, inaonyesha Nunu FM watu wameigundua wengi.
Haya, mimi nina shida
Karibu.
hii bwana, nasumbuliwa na mguu, yaani nanisumbua sana.
Mguu,
Mguu.
weka mkono kwenye mguu wako. Natabiri uponyaji kwenye mguu wako katika jina la Yesu. Mungu akuponye, akuinue, akupe uzima. Tangu sasa umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hongera sana.
Haya, asante na wewe.
Njoo tarehe 7 mwezi wa pili.
Haya, inshallah tumuombe Mungu.
Haya. Halo?
Halo.
Naam, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani? Uko wapi mama?
Naongea na Maisiana kutoka Kilosa.
Karibu sana.
Asante mtumishi, mimi tamani nifike hapo nionane na wewe kwa haya maombi ya milimani.
Njoo tarehe 7 mama, ndo siku nitakuwa naona watu tangu asubuhi hadi jioni.
Amina sana, nauli bado sina, alafu tumbo linanisumbua.
Pole mama. Endelea kufuatilia Nunu FM kila siku na Mungu atakusaidia kupitia hivi vipindi utapata upenyo wa pesa. Lakini weka mkono tumboni, nitabiri uponyaji kwako. Natabiri uponyaji juu yako katika jina la Yesu. Hiyo hali ya tumbo ikuachie. Pokea afya yako tena. In Jesus mighty name. Amen. Hello?
Halo,
Halo.
naam.
Ndugu mtumishi, vipi?
Salama ndugu yangu.
Naona kwema kabisa.
Kwema rafiki yangu.
Bwana mtumishi.
Naam,
Bwana sisi tuna changamoto bwana, kijana wako hapa.
ndiyo.
Kwa bwana tunatiba za
Changamoto gani?
wiki kama 5 hivi. Hatujafanikiwa wala nime mtumishi, naomba utie neno lako ndugu yangu.
Natangaza mfanikiwe katika jina la Yesu. Milango ifunguke ya baraka, na kuanzia sasa kila kinachozuia kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Umeshinda. Amen.
Amina mchungaji.
Haya baba.
Barikiwe sana.
Asante sana ndugu yangu. Tunazungumzia nyota ya utajiri kwamba mwezi wa pili tarehe 7
Naam.
Na 8.
Ni tarehe 8.
Tarehe 7 na 8 mwezi wa pili.
Tarehe 7 na 8 itakuwa ni hatari upande wa Ibilisi.
Amen.
Maana naona Margaret ananyong'onyea, unajua wasiwasi wake, mchumba wake anaweza kuwa amesikiliza.
Kuongeza akamwongezea mke wa pili, wa tatu, sio mbaya, lakini hana shida kama mke wa tatu, hana shida.
Lakini ninachotabiri ni kwamba mimi sijaitiwa hayo mambo ya ndoa, nimeitiwa kazi ya kumfanya mtu aliyekuwa naumwa, aliyekuwa na madeni, aliyekuwa na vilio, aliyekuwa amedharauliwa, aliyekuwa ameteseka apate kuona baraka kwenye maisha yake.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana uhakikishe unafika tarehe 7, ila nimetoa nafasi ya kesho ni ya pekee sana ya kusikiliza watu tangu asubuhi saa 4 umefika mlimani kwa mlima wa Sauti ya Uponyaji.
Amen.
Naomba niache simu hii mikononi mwa Victor na Margaret
Amen.
ili waweze kusikiliza simu zaidi na kuwaelekeza watu.
Tutashindwa yale yale mengine.
Hayo wakiuliza nitayakuta kwenye kitabu chako, lakini kubwa tuelekeze watu kuhusu huduma ya Sauti ya Uponyaji na yale ambayo Mungu anaenda kufanya.
Amin.
Amen.
Kwa siku ya leo tutakapomaliza saa 5, utaratibu wetu kama kawaida, tutasikiliza shuhuda na baada ya hapo ni nyimbo mpaka asubuhi.
Amina.
Thank you.
Barikiwe sana, na naamini vijana wengi wamepata faida na wanasema asante kwa sababu walikuwa wanaogopa kuongeza mke wa pili. Asante sana, mbarikiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, mtumishi wa Mungu anaondoka mahali hapa, anakwenda kuendelea na huduma na maombi, na hapa tuko na mtumishi Margaret pamoja na Recho. Recho, karibu. Umemsikia baba vizuri Recho? Karibu, karibu. Wakati Recho anasogea, mtumishi Margaret.
Ndio. Watu naona wanaendelea kupiga simu. Nadhani ni wakati wao sasa wa kupokea simu zao, tusiwaache hewani. Kwenye laini ya simu, halo. Amina, Bwana Yesu asifiwe baba. Karibu Sauti ya Uponyaji Morogoro. Ndiyo baba. Naomba uongeze sauti yako baba, nakusikia kwa mbali sana. Ndiyo baba. Amina baba, unaweza ukamleta tarehe 7 kwa ajili ya kupokea uponyaji wa hayo mashamba na yeye mwenyewe binafsi kufunguliwa nyota yake. Ndiyo baba.